Audio Doctors from one of the loved to hate recording labels in Kisumu, man.
Eh, Hakuna msee anatuhate, hawezi tu afford.
Kuna kuwaga na hii narrative ati wanachukia SBRS. Haikuangi ukweli. Ni I think tu ni misunderstanding ama
Ni kutamani. Si sijui wako wamerogwa, sijui wako tu na mashida zao. Yani I think tu pia ni tu hii mtu amezaliwa hapa, nyanyake amezaliwa hapa, amesoma hapa.
Inaitwa Gweng mentality.
Gweng mentality, yeah.
Ngoma zenye tunatoa Kisumu hapa, most of them, I would say 99% of them are work. Hata sijui mbona watu nazirelease.
Hii kitu yenye hata inaproduce hapa Kisumu unafikiria ni bongo. Ile hata si bongo, ni mtu kuimba kitu fulani anafikiria ni love song akishika kifua yake.
Yeah.
Unaona? Tuna feel ni kama uwizi when you know very well mtu amekama amekupea 20K kwa song. No mse unaweza pick some sense ya illiteracy kwake. So kwa maproducers wengine wanapata ni kama prey. A professional record producer is supposed to sit, prepare the studio ready for your team, and then you guys come and record and then hand over the project to the engineer.
To the engineer.
Lazima mtu atakuwa crucified ita au for it au kupata salvation.
Kabisa.
I'm telling you.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 90, wewe.
Mama.
Yes.
90.
90.
90, bro.
Mama.
90 tumegonga.
Amuamini.
Imeonekana poa. 90, 90.
Nafika 90.
90.
Cheki cheki vile nani anahesabu.
But mi ningependa ningekuwa hapo kwa 69.
Mse mmemtoa wapi wala?
Au ingekuwa sawa.
Mse ametoka wapi bana? Hey, sema pause.
Otherwise niko tu sawa bado.
Sema pause mse. Yeah man.
Sasa ni kusonga.
So vile mnaona leo, today we are glad, man. Today we are glad to have guests. Hawa ni audio doctors. Mnajiita audio doctors. From one of the loved to hate recording labels in Kisumu, man.
Kabisa.
Hakuna msee anatuhate, hawezi tu afford.
Loved to hate, bro. Wana nini? So yeah, Crazy is in the house, man. Kill yuko behind the scenes hapo hivo.
Kabisa.
And then Baswin pia yuko.
Last born.
Ndo mimi huyo hapa.
Bro, hii ni SBRS yote.
Si yote.
Ah, bado.
SBR, hii ni the production inside ya maproducers wenye wameamua kuonyesha face.
Yeah.
So hakuna msee myang hapa. Amekuwa na sisi since akiwa, hey, how old were you?
Bruh, I was in class 4.
Yeah, class 4. Since class 4.
Class 4.
At what time do you read?
Nilikuwa nafukuzwa niende shule.
Wow.
Walai. So hizo zinakaa tu vako za monkey tu walai.
Huyu monkey.
Monkey alikuwa anakuchuja, we go study, man.
Enda shule.
Yeah.
Class 4, Patrick saizi 7 years. Good time.
Yeah, Patrice alikuwa na story ingine interesting. I think yeye ndo tulimhost previously, yeah. So Baswin pia amekam, atashare
Yeah.
Yeah.
journey. Though leo tu ni producers tuka wote. Baswin pia lazima akuja atuambie story yake, mbona alikuwa anataka kuacha shule class 4. Ikabidi Monkey amsukume hapa na pale. So yeah, we'll also get time to talk to Baswin. Yeah.
Kabisa, yeah.
So tuanze na wiki yenyu imekuwaje majamaa? Crazy.
Wiki imekuwa interesting. For me nimekuwa, inaitwaje, nilikuwa nimetakingi a few years off vile nilishare na nyinyi last time. So tulikaa chini tukabonga na Audio Doctors as a team. So tumekuwa tukijaribu kufind our way back to the local consumers.
Yeah.
So by finding our way back inamaanisha now we are engaging more of the artists from this region.
I hope that that does not mean stooping low, man.
It somehow does, it compromises a lot of things, but inaitwaje, kuna msee lazima avute mwingine. Na at hii point hatuwezi expect kia wasanii wa huku watuvute. Itakuwa ni wrong. Hata si itakuwa tuna expect so much from them. So what we are doing ni we are getting back to interact now. It's quite unfortunate tumepata industry iko tu ile place ilikuwa mali tuliacha.
Ever since uanze your production nini?
Kuna vile si uiachanga, watawaeleza tu. Wako hapo watakubreak down. When we say tukiacha, inakuanga ni more of an interesting face.
Yeah.
So SBRS is always known. There's a specific time tunakamingi tu, tunachak tu ma hits non-stop kitu kama 3-4 years and then tunapoteanga tena. So si upoteanga na ile intention ya
So nyi mwahibernate ama nini?
kitu kayo kabla, si upotea na ile intention ya tunaachia market wase wengine.
But so huwanga funny anytime tukipoteanga, tukirudi tunapata vitu kwanza zimeharibika zaidi. Nafikiri ama nimeisema vi different.
Ah, ni hivyo, ni hivyo.
Kweli.
So we are always now forced to go back because tukiacha ase hata one year tuone kama watakatch up na masongs in terms of packaging, in terms of the other production houses. It's funny when we always step aside ndio kuna kwanga na new studios zinakuwa formed, new young producers wanakamingi na pia other producers from other regions. But sasa content
Ni maproducer ama ni makwak, bro?
ni maproducer, kimtu vile anajiita. Unajua the fact that kuna mwalimu alisoma ali school Harvard haimaanishi ule mwenye ali school KMTC fulani si mwalimu. Ni mwalimu tu in their own capacity.
Na I think nitakuuliza hiyo swali because what does it then take to be a producer? Hiyo I think ni swali ingine tutakam baadaye. Yo, basi wiki yako imekuwaje, man?
Wiki yangu imekuwa fiti sana. Nimekuwa na, I think, kitu kubwa sana nimefanya kwa maisha yangu, which ni kunyoa nywele. Sidhani kama ni kubwa sana hivyo kwa watu, lakini kwangu imekuwa kubwa sana.
Nilikuwa nafikiria utasema kurudi shule, but endelea tu.
Shule tutarudi.
Yeah.
But wiki imekuwa fiti sana. Hopefully itaendelea kuwa fiti.
Yeah.
Siwezi complain.
Vile inafaa, yeah?
Siwezi.
Yeah, Kill. Wiki yako imekuwaje, man?
Yeah.
Wewe kwanza umekuwa mgonjwa, man.
Wiki bana, wiki imenipeleka mbio, but nashukuru God nimewezeshwa tena kufika hapa siku ya leo.
Watu wa Kongo wanakufuata bana.
Hawanifuati, hawanifuati, ni vitu tu mbili za weather, maisha tu kama kawaida.
Ah, vile inafaa, man. Ah, uugue pole ama mnasemaga aje?
Na ugue, ha? Ugua pole. Kitu kama hiyo, I think you're right.
Ni ugue pole, eh?
Ugua pole.
Asante, asante.
Basi nikaa si sote tunafaa tu tuende shule tu. Turudi tu shule sisi
No.
Yeah, bro.
wote.
Wacha kutupulu kwa nini yako, bro. Msichana tupulu kwa
Ugua, si ugua pole.
Ugua pole. Pole ugua.
Ati pole ugua.
Ah, ugua pole. Wewe sasa pia zako zimemedi, unafaa urudi shule mbio sana.
Sasa nimesema augue pole.
Ugua pole. Ugua pole inamaanisha, I don't know what it really means, but ni ugua pole, si ugue. Ugua pole. Ba na understand, unajua jina yako ni Juma, unasema unafikiria wewe ni Mswahili.
Kiswahili ngumu.
Juma.
Ugua, ndio?
Ugua.
Ugua pole,
Ugua.
Ugua pole, man.
Ugua pole, bro.
ugua pole.
Asante.
Yeah.
Yeah. So karibuni to the corner. I think nyi wote mnajua hii space isipokuwa Baswin. So Baswin, we karibu sana.
Kwa mimi, yeah.
Tena sana, man.
Asante sana.
Yeah. So tuanze, man.
Yeah.
Crazy. Mbona mnadhania watu wanawachukia SBRS?
Hatuchukiwi. That is a very heavy word to use. Hatuchukiwi. I'd give you context. The first question we need to send to the market ni how many people have seen us. So we've been here a lot of years, over 20 years, but us hawatujui. So 3-4 days ago nilikuwa na an incident ya I made a post I wanted to sign. We as audio doctors, we were thinking on signing a specific artist. So the manager comes and goes on a rampage. Ananitusi, ananiambia, "Oh, you guys killed our career, nini nini nini." So I asked him, "Have you seen me before?" Akaniambia, "Eh, nakujua wewe si ndio mwenye sijui nini na nini na nini." Nikamwambia, "Ai, the last time I checked sijai own kitu kaa hiyo." So when we went on kuongea kuongea, we spoke late even into the night around saa 8 za usiku. So this guy realizes hajai niona. He's been hating on me for 6 years and our team mpaka anasema, "Oh, you know how many artists tumetuma hawajai come kwenu?" So me, I'm laughing because for my age there are certain reactions that I need to give you. Huwezi nitusi na nianze kukutusi. Hiyo ndakuwa mi na beat miaka zangu, nacheki. But what we've learned na K-Town for the longest time ni when people can't stoop to your standards, there's a way wanakuanga na hii kimbogimbogi. But now the beauty of it conversation yote ni hizi agenda zinakuanga propagated na studios. Kitambo we used to think ni wasanii, but huwa ni studios. So ni kama marketing strategy.
Studio zao makua kama.
Whichever the case, whichever the term you give them. So what they do is they form an alliance because now wanafeel ni kasi tuna run monopoly.
Yeah.
Unaonanga vile wase wanachukia Kenya Power na wana replacement. So that is the same situation. At one point Kenya Power is the talk of the town positively. At one point, because team imepotea wiki moja, apparently ase ni ma assholes in quote, unacheki. So I don't think if we are hated. I think this is the situation if you ask me.
Yeah.
Any other artist mwenye utahave hapo utamuuliza. I think a lot of artists wish to work na sisi, but either number one, they cannot afford us, ama number two, they cannot work na, inaitwaje, how do we call them, Our standards, because the things zenye najua na label yetu ni we are very strict on time. We are very strict on discipline. Hawezi kama tu uko umelewa. Hawezi kama tu unaanza kuvutavuta bangi ni kama hiyo ndio kazi ilikuleta hapo, unacheki. Hata kama unavuta bangi, tupigie verse noma and then washa bangi yako. Kuna vile hii verse noma ita subdue iwe kuvuta bangi. So we are very disciplined. We don't tolerate our space. Hawezi come na madema tumekam kuchill. Because si chill zone.
Ni pali pa kazi.
Ni mahali pa kazi, unacheki.
Ni ka shrine kiplani, yeah.
Yeah, so these are some of the things young artists wanna find really uncomfortable. For me that is what I've seen the last 20 years, because hatujaanza watu wanasema watuchukia the last 20 years, the same narrative. But how comes we are still the biggest label? How comes every hit song that comes from hii region inatoka kwetu? How comes any artist who's doing well from hii region lazima kuwe na affiliation na sisi? So it means then tuko na kasiri fulani kenye lazima watu wa tap into. Yeah.
Yeah, Baswin, unaweza sema aje, how has it been working with SBRS?
Yo, imekuwa fiti sana. Imekuwa mi kwangu imekuwa more of a learning experience sana. Kwanza kulearn kutoka kwa watu wenye they are masters kwa kazi yao.
Hiyo tu, wewe hujapata hit yoyote bado, ama wewe bado wasee wakujui?
Wananijua. It's funny, venye Monkey anasema, ni funny sana. You'll go outside, me nimeenda places, nimekaa hivi unasikia, manze kuna producer fulani anaitwa Baswin. Ni mnoma. Ni mnoma na working na Monkey. Na ni mimi Baswin nimekaa hapo. Kuna time utaenda utapata mahali useme, Monkey ni mnoma. But Monkey akiwa hapo in person, hawajui hata ni yeye. Utaenda mahali usikie Kill kuna venye ni mnoma nini nini. So kuna kuwaga na hii narrative ati wanachukia SBRS. Haikuangi ukweli. Ni I think tu ni misunderstanding, ama unaweza ita misunderstanding, bro.
Ni kutamani.
Tuseme kitu kama hiyo, si ndio?
Ni tamaa.
Ni tamaa.
Ni tamaa, bro.
Because anytime, even the people hao wase wenye wanga wanaongea mbaya, every time you give them a chance to work with SBRS, mbio.
They jump, bro.
Mbio. Inakuwaga tu hivyo, inakuwaga tu mbio. Unaona?
So they can't keep up with the pressure na vitu kaa hizo.
Tuseme tu hivyo, alafu tena kuna kuwaga na hii kitu yenye watu wanataka kufresha mbogi.
Standards tu.
Hizi vitu zinahappeningi juu tu ya mbogi. Unasikia say juu kuna kuwaga na Kisumu, kuna kuwaga na kitu fulani yenye wasee wakianza kitu wanashikana, wanashikana, unaona?
Clanism. Clanism.
So wakishikana lazima watafutange kitu ya kwenda against. Unaona? Na 100 or 90% of the time inakuwaga ni SBRS. Because SBRS imekuwa hapo. Studio zinapatanga SBRS, zinaacha SBRS, zinarudi tena, zinaacha, zinashindwa, zingine zinatoka mpya, zinapatanga tu SBRS.
Zinaiacha hapo.
So common denominator inakuwaga SBRS. So kama kuna kitu we are going against ni SBRS. Na si ikuangi against juu ati ni kazi mbaya ama tunaichukia ama nini, juu tunafaa tu kuwa na kitu yenye we have to go against, unaona? Dunia inakuwaga tu hivyo. There's like lazima kuwe na two parts of everything. Male, female, uzuri, ubaya, unaona? Lazima kuange tu na hiyo kitu. I don't know kama si humans tuliwa tumewekewa hiyo kitu
Ni Kisumu, si humans.
But
Ni K-Town tu.
tuseme hivyo.
Ni upungufu.
Juu ni funny sana. Kuna kuwaga na kila place umeenda, hata upate mahali watu ni Waislamu, utapata kuna Shia, kuna upate mahali watu ni Christian, utapata kuna Catholic, kuna Protestant. Yaani kuna tu hiyo kitu, unaona? So si wanga tume welcome tu. Semanga.
Yeah, na I think tutarudi back to your question yenyu yenye sasa imebidi mrudi kwa wasanii. Yo, Kill, unaweza semaje we working with wasanii wa Kisumu imekuwaje for you so far?
Imekuwa stress.
Wanataka kukumaliza.
Imekuwa stress. Wanataka kunimaliza bwana. Wanataka kunimaliza. Lakini kile kitu Baswin anasema ni ukweli. Wewe unapataka kama kuna wakati mimi nilikuwa nikawaambia, nilikuwa nakutana na wasanii wengi. Nakumbuka hata kwa hiyo interview yangu nilikuwa nimesema kuna wakati nilikuwa nazunguka kusaidia saidia wasanii kwa mastudio tofauti tofauti nje ya SBRS. Ile wakati nimekuja sasa SBRS, sinajua hawa watu wako na maneno huku nje venye Monkey alikuwa amesema. Nikasema okay, acha nitembee kwa hawa wasanii nisikie wanasemaje. Unanipata? Kuna wengine hata nilikuwa nawaambia okay, tuingie SBRS, Mwenye anaenda kuwarekodi si watu wengine, ni mimi mwenye ni muko naongea na yeye. Umenipata? Unasikia wako na ile kale karoka anataka kuja, lakini wakikutana rules za SBRS venye unafaa kuwe, then pia ile afo nini, pesa yenye saa zingine unafaa kulipia track yako wewe mwenyewe. Ni kama unafika unaangalia, msanii mwenyewe anajiangalia, anaangalia hii pesa yangu ni kidogo na sidhani kama muda imefika ya kujiingiza ndani ya usanii vi professional, unaniona? Hiyo pia inamfanya nini? Yeye mwenyewe kwanza before akuje inamtupa, inaangalia, hii muda imefika kweli ya kujisukuma kama msanii kweli? Hii ni kama bado haijafika. Pesa nitaweza kupigana na huyu ni nilipe hii kitu. Hata kama unaweza mteremshia price, unaangalia tu bado imelemea tu jamaa.
Chini, yeah.
Sasa jamaa sasa kazi yake itakuwa ni nyie kwendeni bwana.
Na shida ni hata pesa yake kaifiki.
Hapa tu ni juu
Ako na talent ama ni ule tu ako na kipaji ama tu anataka tu aimbe?
kuna wengi talent iko, wengi talent iko bro. Yeah, talent iko.
Yeah.
Na kuna wale tu sasa wenye wako na talent na kusumbua tu. Yaani kichwa haiko sawa. Yaani ni jamaa anataka kuja na talent kukusumbua tu the whole day. Yaani yeah.
Ah, ngori. Yeah. So Monkey, in such a scenario where mmepata msanii mwenye ako na talent but haezi afford maybe your rates, haezi fika hiyo rates yenu, how do you assist, or rather how do you come up with a decision sasa?
So kuna two ways za kuapproach music. And it's quite unfortunate hii town bado iko stuck kwa the only one way. For any business ama for you as a normal person every day, ukiamua unataka hata tuseme mtu kaa Timo pale anatembea tu kwa shughuli zake tawa, ameona tu shati fulani imemnice, sawa, ni kazi ya mwenye duka enda mlete hiyo shati, ama niende anafaa rudi aangalie vile shati inakuwa yake. Si ni kazi ya Timo yeye aangalie vile anaconvert shati kwa yake, si ndio?
Yeah.
So for me, this is my belief. I've been here quite enough. I've been very lenient. I've lost so many opportunities because I want to. For me, being in Kisumu is not even about making music ama making money. I am studying ase. Naambianga hata wangu, mimi na study ase. When hiyo day itafika nitaenda ushago, mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuwa na kitabu yenye na define watu wa Kisumu properly. Yenye mwenye atasoma hiyo kitabu from page 1 to page ya mwisho atahakase. Because me right now what I'm doing is I'm doing more of a study kisilently na wajui. For me, my belief ni if I want something then I go for it. It doesn't mean mi ni nani. Nobody cares. Businessmen don't care who you are. The same way ule mwenye duka hata care we ni nani, hata kujua state yako ni gani. Ni wewe kama mtu bonge. Na ukifikanga pale, unakwambia hii shati ni 2K. Immediately ukisema wa that reaction anakuambianga wewe uko na ngapi? Inamaanisha huyu mtu anashaanza kukuengage. Now you guys are mnaingia kwa phase ya business ya negotiation.
Yes.
You cannot sit at home and then you expect Crazy Monkey na team yake itoke huko ikami kutoe kwa hao ati because uko talented ikulete kwa studio, itumie resources zao, itumie skills zao zenye probably mtu kama ule alianza kujifunza kila alianza kujifunza drums Congo. Do you know how much in value ukiquantify hiyo talent yake, how much it is? You cannot even probably afford him. Unaona?
Yeah.
So is it supposed to be Killa ama Baswin that goes down for you, ama ni wewe unafaa umitase at the point where they can probably listen to you? And I tell a lot of artists, muwaibia mpaka masiri. Ukienda uangalie niko na segment yenye nafanyanga mimi TikTok, mimi inaitwanga My Thoughts. My Thoughts nimejaribu kuibia wasanii wa Kisumu siri bro. Bana hasi sijui wako wamerogwa, sijui wako tu na mashida zao. Yani I think tu pia ni tu hii mtu amezaliwa hapa, nyanyake amezaliwa hapa, amesoma hapa.
Inaitwa Gweng mentality.
Gweng mentality, yeah. Bro, hawezi ni expect mimi na blessings zenye nimepewa na Mwenyezi Mungu ni mimi tano nikutafute. Wewe ndio lazima unitafute, na tena ukinitafuta. And this is one point I think wasanii umisingi. Why are you afraid kuonyeshwa madharau na una? Bro, mimi nakumbuka nikiwa when I was starting up, funny story. I used to like ndio nimefuga dread hivi kama Baswin, zile dread bigibigi, si hizi za commercial, kwa zile bigibigi za kama Mungiki. Unapanda gari, unasikia dem anasema mimi siwezi kaa karibu na msee. Msee anakaa mwizi. Na ukweli wenyewe ukijiangalia hata mwenyewe ukijipiga picha. Unasema yenyewe,
Wewe ni mwizi.
Yeah, mimi ni mwizi.
yenyewe anakaa vibaya. Sijui unanielewa, unaona?
Yeah. Yeah.
Bro, you don't take the humiliation. You get motivated. Unasema okay, right now nakaa hivi juu na hustle. Unajua, but one day I remember nikiwa Kikomba, I cannot forget 2007. Nilisema one day Kenya itanijua. And that has been my motivation. Ilikuwa ni kwa matatu, mvua ilikuwa inanyesha. Dem alikaa kando yangu akaambia chali yangu, "Ew, he smells bad."
Na akaenda akakaa mbele. Brav, I have never known a better motivation kushinda hiyo. Unaona kumbuka time mtu anasema hii smells bad. Baba, sisi kwetu ni matajiri. What the fuck? Yeah, like we are super rich. Unacheki.
Na shida ilikuwa wapi bro?
Shida ni mimi nakimbiza dream yangu. I want to
Kwani ulikuwa unaikimbiza na unasahau kuoga ama?
Sio story na kuoga. Naikimbiza ile time ndio maragged jeans zimekam. Ukivalia ragged jeans wewe ni rebel. Umevalia sijui shati zinakaje, unakaa kaa goon. Haukai kama mtu. Unaona hata hizi dread. Hiyo time dread haikuanga kitu kama hii. Dread ilikuwanga ni lazima tu kuwe na certification. So uko too off. You don't look like a normal person. But what am I chasing? My dream. Nimetoka huko usiku, bro, mi nanyeshewa. You know, I have to be in the studio. So the whole thing ni I had to go through a lot of humiliation. Gracefully. Hiyo ndio sasa kitu Kisumu miss. The word grace. Because wa Kisumu wanakuanga zile za, mi siwezi. Hauwezi aje bro, hauna.
Nauna.
As in, mtu mwenye hana, lazima pitie hizo vitu, unacheki.
Yeah.
So if you know Kill has something that you're looking for. Kwa Kiswahili sanifu ama Kiswahili ya mtaa, lazima utalamba matako yake. Upende usipende, itakuwa the other way round. Itakuwa ni Kill ndio atabadilisha haga yako alambe. Zi. Wewe ndio utalick booty mse. In the US, in these established nations, artists wana lick booties for days. The reason why they lick booties ni because I need that service from you.
Yeah.
And that service will itani elevate to a certain point kwa life ya. Hawezi kuwa na kiburi, broke. Huyu mtu mwenye unaringia, mwenye unataka kubembeleza tena ndiye ako na ways. Because you see, for Baswin as a producer, you might be a very dope producer, but you've not built the right network. Hujui ni nani unafaa tusukumie ngoma. So wewe una produce very amazing music, but inakuwa na wewe hapo kwa studio yako. It is not even a matter of playing keyboard ama drums na nini.
Yeah.
Kuna network, kuna relationships zenye msee amebuild, kuna perceptions.
Yeah.
Unajua mtu akisha perceive, saizi nikaa wewe unaambiwa Apple, you believe hakuna product mbaya ya Apple. Bro, Apple has had some shitty products. Sijui unanielewa, lakini the marketing na packaging inakwambia, Apple ni premium.
Yeah, true.
So for us SBRS, sisi huwa ni premium ya hii town. So the people who've never owned an iPhone will always have a problem na iPhone.
Yeah, iPhone ni ngumu kutumia.
Hey, simu ya watiaji iko na nini?
Ah, huwezi tumia mtu WhatsApp.
Huwezi download applications aje? No, download.
Ngori, man.
Hey.
Ati yo lazima ununue apps.
Sijui ati, now bro ni free.
Yeah, lazima yeah.
The apps are free. Like hizi Android unazipata kwa Play Store.
Yeah.
Ndio kwa App Store pia ni the same.
Yeah.
So people who don't know would always propagate a narrative they don't know. Because the people who say that you have to buy applications kwa Apple, mtu wa Apple akikaa around yeye anacheka tu, anasema mimi sijaona mtu mjinga kaa huyu, because ni free.
Yeah.
Una get, as long as you've logged in your email account, you get the premium services you get. Same same way na hizi Android. Yeah. Na even if you check it right now, Androids wanakimbiza, wana mimic setups za iPhone.
Yeah.
True.
Yeah. Right now, even the security features of these smartphones zinaenda direction ya iPhone.
iPhone, yeah.
So inamaanisha wale ni game changers. Yeah, people were in denial, but they changed the game. Yeah, so I think for even music inafaa ikuwe hivyo. Wasanii, you have to be aggressive in life. Super. Lazima ujinyime, lazima ukae mjinga, lazima udharauliwe ama nidharalishe. So nasemanga aje, udharalishwe, udharauliwe, yani
Dharauliwe.
Dharauliwe.
ufanywe, ufeel yani some type of way. But bro, when you win, you've won.
True.
Simple.
Fact.
Yeah.
Yeah, Baswin man, wacha nikuulize hii swali kwanza.
Niulize.
Mbona wasanii wa Kisumu wanapenda tu kuimba bongo? Tulikosea wapi, man?
Hey, Oscar uko personal.
Si ni ukweli, man. Hizi ni vitu zina happen. Na ni conversation I think tukiwa kwa studio yenu tulikuwa nayo. We mwenyewe umeweka challenge ya dancehall. Na ni watu wa bongo ndo wanatuma imagine, man.
Wana submit.
Mi naiangalia na a broader perspective. Kuna hii ugonjwa kumimic Kenya mzima. Kuna hii time inafika unapatanga ni Luo songs, eh? Ni Luo songs watu wanaimba, ukienda ni gengeton. So Kisumu, I think template yetu iko very limited. Either unachapa Jawa ama uko hii side ingine. Na kama uko hii side ingine, Kenya imai tutoa tu hii Kisumu. Sasa huyu kijana mdogo alikuwa anaitwa Dogo.
Dogo Bigi.
Yeah, zilikuwa bongo kinda, unaona? Hizo ndio vitu zilikuwa zinatoa Kisumu. So kila
Dogo Bigi hiyo ilikuwa when?
A few years.
tambo.
2013, 2011, huko hivyo ma 2012. But that is also recent.
Bro, 14 years to move on, msee, man.
And that is reason.
Bongo.
But ilikuwa tu ni ngoma moja.
Bra, but hiyo ndio template tuko nayo. Unaona hiyo ndio Kenya tuko nayo.
Yeah.
Na mtu, it's easier kufollow template than kucreate kitu yako.
True.
Watu wanajaribu, watu wamejaribu I think time ya kina Monkey ndio dancehall ilikuwa inachapwa. Hiyo ndio time dancehall shows za dancehall zilikuwa sold out. For, yani iko ni kitu iko. But after hapo watu wamekuwa tu kwa bongo. Juu ndio kitu tumekuwa tukisikiza mostly. Hata hapa songs tunasikia ni kina Diamond, nini nini. So hiyo ndio template tuko nayo. I think that is what we are working with.
Hiyo ndio template hao maproducer wao wako nayo.
Tuseme hivyo.
That should be a very personal, very straight statement, because ukisema template uko nayo, sisi we don't produce the bongos.
Ni kweli.
Sisi bongo artist, when we meet them, we modernize them, but the music yenye Oscar anaongelelea, hizi bongo mob, is what is being produced in the other studios.
Yeah.
So apparently to their producers, that is what is cool and that is what is probably trending.
Na also the reason pia, anytime apart from Audio Doctors or some few producers that I know, any producer utaweka tu kwa do na umwambie, "Bro, nitengenezee beat bongo,"
Anaanzia tu bongo.
Wataanza tu bongo.
yani bongo hapo hapo, hakunanga ati sijui nini nini, bongo.
In short, hasa wanaogopa kureason.
Yeah.
Tuseme hivyo.
Hizo mastudio zao ziko wapi? Tuende tuzifunge bana.
You need to pay.
Juu
Ziko hapa, ziko hapa, ziko hata Milimani hapa.
Studio ziko
Very beautiful studios.
Milimani, Lolwe saizi like quarter of it ni mastu.
Yeah, Lolwe around yote studio zipo.
Stu, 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 stu. So hiyo ndio I think template tuko nao. Mi naweza watetea kidogo tuseme hiyo ndio kenye iko, but tunafaa tujitume.
But how would you produce music ya hii kitu yenye hata inaproduce hapa Kisumu unafikiria ni bongo? Ile hata si bongo, ni mtu kuimba kitu fulani anafikiria ni love song akishika kifua yake.
Yeah.
Unaona? No.
Mnamaliza timo.
No, I'm just saying. Let's be very frank.
Yeah.
Because bongo kwa Kiswahili sanifu ni nickname ya Tanzania.
Yeah.
So how would you produce bongo music and you are not in Tanzania? So you literally, even them, they don't know what they are doing. But for me, what I know is most of them, what is happening, I think Baswin alikuwa anajaribu kuexplain. If I give you a broader aspect and I think Baswin anahofia.
Yeah.
Wasee wa Kisumu wanapenda kumimic wasee wame make it, but watakangi ku acknowledge. So to them right now, Diamond is the biggest artist.
Yeah.
Unaelewa? So anything that would get me closer to Diamond is what we will go for.
Wacha kusema watu wa Kisumu, wasanii wa Kisumu.
No, wasanii wa Kisumu wenye wanafanya na zile studio zingine. So what they're trying to mimic, is if we could get closer to what Diamond is doing, then I think we have it.
Oh, okay. Thank you.
So for them, they believe Diamond would really pay attention to them if they do the same genre of music. And in reality, unaweza uliza Kill. Kill at some, when was that? 2016 ama 2017? Mkifanya zile 2020?
2020 na 2021.
2020. So kina Kill wali, there was an artist we were working with, tulikuwa tumemsign anaitwa African Soul. So kina Kill started doing a couple of challenges here and there. And in the history of Kenya, hao ndio wasee washakuwa reposted na Diamond, Mbosso, Lava Lava, the whole of Wasafi, na ikakuwa reposted, ikakuwa reposted. And it came through a single advice niliwaambia, because them they were playing and then they were recording na the camera bila kurecord kwa studio. So nikaambia Kill, you are a producer. What you need to do is make sure this goes to the software. And then hii iPhone yangu yenye nimewapea, mkirecord, mchukue ile audio yenye mmeedit. Nimwambia tu nyi recordeni, mkimaliza mnaniambia na waeditia mbio mbio nawapea. Immediately hasa walifanya, waulize, the first one they did ilienda aka imeenda hivyo East Africa mzima.
Kabisa.
So later on, even when the artist waliacha kufanya chenye na Kill, when they tried even doing that on their own, ilikuwa totally impossible. Because let me give you something that is beautiful when you work with people. I tell them, when we even tukifanyanga hizi job zetu zingine, because Audio Doctors, we also do designs, we do construction and nini, we are not only into music.
Yeah.
So tukiwanga site, ask him what I normally do. I would come, I probably know that should be there, but I normally ask his statement ya, wewe unaionaje? That is a very common statement kwa mdomo wangu. Nikishakwambia wewe unaionaje, inamaanisha najaribu tu kutrigger nisikie ni nini akili yako iko nayo.
Yeah.
Unaona? In other studios that are there in town, these producers, mimi hutaingia, uliza huyu, hautaingia studio yangu nizime kompyuta. Ukiingia studio yangu kwanza nakuambianga kaa hapa. So hii kitu inafanywanga hivi na hivi na hivi.
Mawaidha hapa na pale.
Unaona? Muulize. Mimi I will never, hata kweni producer wa nje, hata kweni total stranger, there is no single day you are walking into my studio nizime computer. Like the other studios we go to. Unaingia hivi unashinda producer anazima computer.
Yes, wana nini, intellectual property.
Unazima nini? Intellectual gani? Hakuna kitu pale.
Property.
Yes.
Intellectual property gani?
Anafikiria uta copy paste.
Una copy nini?
Yeah, sawa. Sema copy paste
Vitu zinaenda.
Una copy nini?
bana.
Yeah.
Sijui kama unanipata. Like we laugh, uliza Kill. We've been lucky vile kila nakwambia. I even told you last time, mimi I'm the only guy that goes incognito and visits hizi studio zote. Bila wao kujua hata mimi ni nani. Not unless introduced. Nataka pale kama mjinga tu nione tu niseme, sasa producer amezima kompyuta kwa nini? Unaona producer kuna wasiwasi amevalia headphone.
Bro, keep doing what you are doing. Yeah, you never know. You might play something na nikami na input fulani yenye inaweza transform hiyo ngoma yako from what was happening to now something yenye huku unajua. But because you see, for some of us, might tell kina Kill na Baswin, for me as Crazy Monkey, I'm not a good producer than them. It is only that miaka zangu ni mingi kuwashinda kwa hii game.
Yeah, true.
So inamaanisha whatever they are doing nimeinteract now severally. So mpaka niko na kitu kama familiar template. Si ati inamaanisha skills zangu ni noma kuwashinda. Mi najua tu hiyo direction unaenda ukimbia nje. Ni because nishafanya hizo vitu mara mob, mara mob, mara mob, unaona? But in the initial setup nilikuwa kao.
True.
Unapata?
Nakupata, yeah.
So the only way we even started hii team yetu ya Audio Doctors, there's even a member of us mwenye tulijoinisha juzi ako Nairobi, anaitwa Pete. For us Audio Doctors, what we believe ni we want like-minded producers to come and sit down. Feel free to pop by. And we say that a lot. Feel free kupitia studio yetu. Ama ukifeel uko na ego issues, hutaki sisi upitie studio yetu, feel free sisi kutuita
Sisi tunakuja.
Kutuinvite,
on our own pesa. Tutakam na pesa yetu, tutabeba machine zetu, tutakam. Tutumie vibaya. Ask us even the most stupid question. But ama producers anajua Monkey na Baswin na Kilo akikama hapo kwake wasanii wameenda. Na sisi hata wasanii wenu hatutaki. Kuna studio tushaenda tukatoka na msanii wa mtu kweli?
Hakuna.
See, we even tell them keep working. When any artist comes to our studio, ask them what we ask. Umetoka kwa studio yako kwa nini?
That's the first question.
Hey, ati producer immediately wamesema ngayo, uliza, we don't work. Ukianza tu lawama tu ati sijui producer wangu hawezi, nyinyi wanoma, hatujai work.
We Kill, unajua we pia ni msanii, man. Shida yenyu ni nini ba? What do you want ndo mwanze kutoa ma hit song?
Mnataka nini?
Mnataka nini, man? Is it that watu wa Kisumu wa support? Is it that maproducer ni wengi design yenye juu? Me, to be honest, na feel like ngoma zenye tunatoa Kisumu hapa, most of them, I would say 99% of them are work, bro. Hata sijui mbona watu nazirelease. I feel like tunafaa kuwa na governing body fulani yenye before tutoe hata ngoma, man, ipitie hapo.
Yeah, ni kweli.
Kusema ukweli, man, juu picture yenye tumeportray hapo nje ni ya ufala Watu wanatuona tu kama wale majoka fulani tu, yani unaona?
Ni kweli, sana.
Kill, man.
Yeah, kama wasanii, I think wasanii wamelala. Wako usingizi ingine yenye wanaota tu. Then kitu mimi nasemanga na hao wasanii wa hii region, wengi wanajifanya wako alive, umenipata, kimuziki, lakini wanalala ile usingizi hata yani sijui nani atawatoa. Hiyo ni one. But wakichangamka na wakijileta kwa muziki, wakijua hii muziki itafanya nini, na nimedecide, mimi mwenyewe nimedecide nataka kujisukuma hata kama ni one year, nione ninaweza fika wapi. Lakini sasa ile kujaribu ndio hawataki hao. Ile kujaribu hawataki kujaribu. Then kitu pia ina lead ni hawatokangi hii town. Hawajui ni town zingine zinafanya nini.
Zinafanya nini?
Wangejua town zingine zinafanya nini na in 5 years zitakuja kama wakina nani. Umenipata? Wangepiga tizi. Tizi zitapigwa, maproducer watakuwa serious. Watakuwa serious, wanajua manze, town fulani kuna ingine, saa zingine huku inakuya kubaya. Wasanii changamkeni, changamkeni. Unaona wasanii wakishachangamka changamka kwa town, hakuwezi toka kosa hata wasanii studio hata tano zinatoka kila msanii mmoja mmoja. Sasa wale wasanii watano wako sasa kwa field pale. Sasa wagongane hao kwa hao hapo hivyo. The more wanagongana gongana, the more studio zinafanya kazi vizuri, wasanii watakuwa in collaboration. Unanipata? Town itachangamka.
Yeah. Yeah, Monkey, what does it take to be a producer, man? Unaweza sema what does it take? Na tuachane na hizi ma mediocrity hawa saa wengine wanafanya nje. Ama nawaita maquack juu wenyewe vile mmesema ukifika tu huko.
Nitakueleza mbona unawaita maquack.
Si ni maquack doctors ama?
So for me to be very candid and to be very sincere, there's one thing people, a lot of artists and a lot of creatives hufikirianga ni jokes. Na hii ni education. Education. He told you I was very strict with him when he joined us like your class 4. And I kept on insisting he had to go to school. And I think any artist that ameshai work kwa studio yetu, inakuanga very uncomfortable conversation because that is not part of what I'm paid to do. For me, I'm paid to make music and shut up. Unaelewa? But mi huambia hata papa, tuna feel ni ka uwizi when you know very well mtu amekama amekupea 20K Kwa song. No mse unaweza pick some sense ya illiteracy kwake. So kwa maproducers wengine, they always now wanapata ni kama prey. Amepata mtu mnyonge.
Advantage.
Advantage. So huyu ni mtu ataundanga do nena uta but sisi tunaangalia longevity. Tunaangalia, okay, huyu boy saa zingine hii 20K ameenda ameuza ng'ombe yake, ameuza kaa ni mbuzi. Kuna mwingine uliza mamba aliuza mpaka zinaitwa sweet potatoes. Comes to. So my question is, sustainability ya hii kitu inatoka wapi? Yeye kwa kichwa yake ameshauza sweet potatoes at 20K, bro. Do you know how much potatoes it would take you for you to get 20,000? Ameshafika kwako SBRS, amekupea 20K. Now there's now the human side. Na me, I think hiyo ndio imekuwa pia kisirani yangu na ndio imekuwa suara yangu for the longest time. Ningekuwa tu mwanabiashara tu, we kuja peana pesa, we kwenda mahali unakwenda, I think saizi ningekuwa trillionaire. Me and my team right now tungekuwa mbali sana, unaona?
Mbali.
But unaona, to be very frank, msee anakuambia ameuza sweet potatoes, so unashindwa hii kama amemanage kuuza sweet potatoes, amekam kwa studio.
Ni mtu anajituma.
The next time anaenda kuuza sasa nini ndio akuje hapa? Because to be very frank, bro, with a song hata two ama three haujuangi fate yako iko wapi.
True.
Unaona, huwezi jua, ni tu labda kismart fulani tu ifanyike, hiyo ngoma yako moja ye.
Iende.
Na huwa tena ni mistake sana ukiwa na ngoma moja hit.
Ngoma moja na iende. Inakuwaga shida.
Because inamaanisha sasa kufuatanisha itakuwa ni vita. Na chances ya wewe kukuja na kutoka ni 99.9%. Unacheki, ndio unasikianga one hit wonder. So it's safer to say you'll probably have 3 to 4 songs. 3 to 4 songs mathematically ni 100,000. Hii 100,000, an artist was better off afungue ka kiosk huku ushago, aweke kani kaduka fulani, ajiestablish kwanza kama binadamu. Yeye kwanza kama yeye. Akishajiestablish kama binadamu, aanze kuwa na kitu inaitwa cash flow. Akianza kuwa na cash flow, asustain, aeke mikakati zake pamoja, then akuwe na sasa kitu inaitwa cash stream. Cash stream sasa inamaanisha pesa inakaa bila yeye kung'ang'ana. So anaweza anza kutenga. Inakuwa ni kutenga. Anaweza sasa tenga, aseme napelekea Baswin 20K, napelekea Kill 20K, napelekea Crazy Monkey 20K bila wasiwasi.
Tenga.
Ana diversify sasa.
Yeah, so inamaanisha huyu msee atakuwa na float ya kusustain sasa kitu yenye anafanya nini hii biashara, because biz pia ni biashara, hii music.
True.
But now when an artist comes to you na unamuona amekuambia kwanza, statement ya kwanza ni "Monkey, I hope hii ngoma itahit." We lawama isharudi kwako, lawama isharudi kwako, upende usipende, lawama isharudi kwako.
I hope ngoma itahit.
Because sasa wewe hata ukicheza keys unashindwa, what am I supposed to play kwa hii piano
Hey, man.
Ndo hit.
ndio boy hit? And then itakuwa ni funny. Unashika keyboard hivi, unasikia vile anaimba, unasema, "We, hapa na kuhit
You know.
Shida.
Ni mbali sana.
Ni ngori, man.
shida." Unasema, "Okay, because now I've been paid, acha niweke kwanza keyboard kando, acha nirudi kwa huyu msee." Mwambia, "Sasa hii ngoma ni juu ya nini?" Kwambia, "Niambia demu wangu." Ambia, "Sawa, so hii ngoma tunaweza imba hivi," because now wewe as a producer, you've done it for long, you have a template of what would be consumed and what cannot be consumed. So you start and you now realize tena hapo umsanii anaanza kuona kama adui, because sasa wewe tena nimekulipa, tena umeanza kuinterfere na idea yangu, unaona? But wewe, the reason you are doing that ni because, hey man, siwezi kula pesa huyu msee na nimpe hii ngoma ya ufala rudi nao, ndakuwa msee mbaya, unaona?
Home.
So the reason why you have a lot of funny music zenye unaongelelea ni because ama producers wengine hawana hii utu.
They don't talk.
Unaona hii utu fulani ya ai, hapana. So wewe ukikaa, msanii anaimba jie big up number 44, si ndio?
Yeye anachapa tu.
Unasema basi hii ngoma ni kama ni ngoma ya Huda. Alafu unasikia chorus, "Nilikuwa na mpenzi." Unashindwa sasa 44 na mpenzi, 44 mpenzi, hebu wait, 44 mpenzi.
Mpenzi. Kwa mpenzi.
Okay, wanasema ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Zinaingia na ngoja nione. Wacha let him cook.
Let him cook. Unasema, "Let me be patient." Sasa zingine kwa verse ataniregesha kwa hii 44, ama huu mpenzi labda anatoka 44.
Atarudi 44.
Na ni ngori, man.
Na una get?
Yeah.
So ni kuna the business, kuna the human side, na kuna tu ile how do you want to sustain the entity 10 years from now.
Yeah.
You have to be an honest businessman. You and your team have to be honest.
Yeah. Yeah, Baswin, unaweza sema, man, unaonaje, man? Hawa watu waanze kwenda production school ama tutafanya aje?
Ma producer. Mi kwanza experience yangu na maproducer wenye tutasema hao tunaita makwaka kama wanakuwaga ni wale wasee waliendanga wakajifunza kutumia kompyuta.
IT.
IT.
Oh, IT kwa cyber.
Trust me, IT.
Fruity Loops.
Yes. Wakaona, ah, kumbe naweza fanya moja mbili tatu hapa. Kwa hata most ukienda kwa hizo studio utapata hata keyboard haiko, na kama iko inakuwa maridadi.
Yeah, haichezwi.
Haichezwi, inapangwa. Mziki inapangwa. Unaona ile ya kupanga, ile ya ting, ting,
Yeah.
Kama blocks.
Inapangwa kama blocks.
Anacheza Minecraft na
Kitu kayo monophonic.
Sa mimi penye kenye kinaweza kutoa kwa hii shimo ni tukuwe na producers wenye ni wasanii. By wasanii na maisha musicians ama artists wenye hiyo art iko ndani yao. Unaona? Monkey ni mtu mwenye art iko ndani yake, yenye akiona msanii anajua kenye iko ndani, unajua kenye na band ndani, unaielewa ndani, unaona? So hutaki tu kuifanya tu. Unaifanya na zile za lazima itoke fiti. Mimi nisha record muziki mingi sana ziko tu kwa studio pale. Kuna tu kitu una feel tu, hata wewe mwenyewe una feel tu unasema z man.
Kuna kitu ina miss, man.
Niko na Monkey hapo, Monkey anaweza kuambia 1 2 3, we basi nigeuza hii, fanya hii, fanya hii, fanya hivi. Lakini bado kuna kitu una feel like mi inafaa kuwa artistic, inafaa kuwa muziki, inafaa kuwa art, unaona? Maproducer wakikuwa na hiyo kitu, trust me, hata pia watu wataanza kulia na jina zao venye wanalia na SBRS. Because unafikanga pale SBRS, Patrick anacheza ni inaitwa multi Anacheza guitar.
Multi-instrumentalist. Drums, guitar, keys.
Na si eti kucheza, unajua kuna kucheza na kuna kucheza nayo.
Na kuna kucheza poa sasa.
Sasa anaicheza.
Kucheza na kucheza nayo. Anacheza, unaona? Nimelearn kwake.
Hachezi nayo.
Mimi mwenyewe nimelearn instruments from Patrick. So ukifika kwa Patrick anacheza drums, anacheza guitar, anaimba, anaproduce, ni mwalimu, unaona? Ukifika kwa Monkey, msee wa biashara, accounting, unaona? Anacheza keys, drums, sijui alianza kucheza lini.
Haiko.
Unaona? Pale kuna music. Ukifika kwangu mimi ni msee mwenye napenda kuimba sana, napenda kucheza guitar, nacheza drums, za keys, unaona?
Anacheza pia guitar. Keys.
Yeah.
Kuna tu hiyo muziki iko ndani, hata without mimi kurecord msee ama kujirecord, bado naweza enjoy muziki yangu. Bado naweza kucheza pale na gitaa yangu pale kwa nyumba na nisikie muziki yangu na ni.
Yeah.
So ndio tutoke kwa hii shimo. Itabidi tumekuwa tu na watu wenye wana appreciate hii art. Itabidi tu, yani hiyo ndio kenye itatutoa hapo.
Yeah.
Unless tutakuwa tu na hawa watu wa IT, tutakuwa nakula pesa ya vijana wetu na waambie ukweli ama wa appreciate kenye wako nayo.
Yeah. Yeah, Patrice, ulisema talent iko, yeah?
Yeah.
So if we were to be honest, blame iko kwa nani?
Yes.
Producers ama wasanii?
Mi nasema wote, umenipata?
Yeah.
But higher percent iko kwa wasanii. Juu kama msanii uko na vision ya kufika mbali, unafaa utafute watu wanaweza kufikisha huko mbali.
Watu wako na same vision kweli.
Si haufai kuja kutafuta hao wenye wako chini, hawatakufikisha hata mahali. Na kama basi unaona kiwango yako inaweza afford mtu fulani pale chini mwenye ako kwa ile level yako, stick pale, mugrow from hapo. Unanipata? Juu ule jamaa saa zingine anataka kulania kwako wewe msanii, wewe msanii.
Labrat.
Umenipata?
Yeah.
Akiangalia kitu amefanya kutoka kwako, naye anajicompare kwa watu anaona.
Yeah.
Umenipata? Ni kusaidiana, hii life ni pole pole tu.
Ni kujengana.
Yeah, ni kujengana.
Yeah, na Monkey tutarudi kwa hii story, man. So tuseme msanii amekam, ngoma imehit na wewe ndio umeproduce.
Yeah.
Ngoma inabaki kwa ya nani?
Yeah, ni interesting, bro. Ni interesting sana. First of all, kwa studio, most of these young artists wanapatanga watu ka sponsors, labda mom, dad, ama bigger brother, ama friend, uncle, friend, ama fellow artist. Alimuidentify mahali akasema nini. So for us, the way kwanza kitu moja tunataka to break it down wasanii, whoever pays the studio ndio executive producer. When I say executive producer, inamaanisha huyu ndio mwenye ana own master, financer.
Financier. Yeye ndo amefinance, yeah.
Kwa financer ni mcritical sana. So as an artist, when you come to the studio, kuna so many. Ndio umesikia Baswin amekwambia kitu hapa. Kuna session players. Session players ni what now sisi team SBRS tunafanya. We are not supposed to be doing that as producers and engineers. For us, what we need to do, tunafaa tuwashe computer, we sit and you guys come na your whole team, and then sit tunafinya record, and then we do the editing, mixing and mastering. Now the reason why me I started playing keys ilikuwa ni necessity. The reason why nili make sure hizi mkono yangu inaweza drum any pattern ni because ni necessity. The reason why Baswin learned drums, akalearn keys, the reason why Kila anafanya kila kitu hizo anafanya ni necessity ya wasanii kwanza wanafaa realize they are underpaying us. Kuna statement Kila alisema alipokuwa hapa last time, producers wa Kenya ni punda. Producer afaa acheze beatmaker ndiye anafaa unde beat.
Wanatumika ka punda.
But a professional record producer is supposed to sit, Prepare the studio ready for your team, and then you guys come and record and then hand over the project to the engineer.
To the engineer. Ye kwanza anafaa atoke hapo akishamaliza.
Yeye anafaa atoke hapo, akishamaliza, akisha record, yeye anakwenda kabisa, anaacha hiyo kazi kwa engineer. Unaona, engineer akishamaliza, unakumbuka ule mtu wa kwanza mtulianza naye mwenye alilipa, ndio atakam naye sasa kumalizia hii ngoma, sasa hiyo kufanya executive production ya mwisho. Ownership ya ngoma ina depend on a lot of things. The whole truth ni, right now in the country, I'd be very frank with you, nobody owns their own master. Utapata a lot of the studios own their own master, but the studios ina work under goodwill. Goodwill inamaanisha an artist atakuja studio kulipe 20K. Ajui amelipia hiyo time. Yeye anafikiria amebuy rights. Yeye amelipia time.
Fact, hiyo ni ukweli, yeah.
Unacheki? Because as a person unafaa ukuwe na value yako in time. Nikikaa nawe 3 hours, unafaa ukuwe umenipea 20K. Unaona, same way an artist ataenda pale nje, ni kama msanii kuja akienda kuperform akilipwa 100,000 and then ati promoter anampigia anamwambia sasa na own ngoma yako. Unasikia hiyo logic vile it makes sense.
Yeah.
And that is the same reason wasanii ukam nao kwa studio. Who played? Who cooked? So if that guy ako good enough amekuachia hii kitu kuna goodwill, haimaanishi ngoma ni yako. Yeah, because kwa split sheet kuna composer, kuna writer, kuna production, kuna session players wenye walicheza, kuna performer of which ni singer, unaelewa? And then kuna publicist, and huyo hata songwriter ni mtu kando.
Songwriter.
Na hao watu wote wanafaa kuwa na earn
Yeah.
Hao wanafaa wa earn royalties kutoka kwa hii ngoma moja hii.
royalties kwa
Now the other truth ni yenye wasee hawajuangi na wasanii yenye I think imeletanga a lot of misconception na hata labels. An artist would come, get signed to a label. This is very interesting. Hii sasa ndio now the side yenye Baswin alikwambia, the accounting side yenye nilikuwa lucky enough kufanya. And then ngoma inauzwa 10 million units ama copies. So 10 million copies, tuseme ilikuwa inauzwa $1. So inamaanisha we have 10 million US dollars.
Yeah, USD. Yeah.
So unapata msanii akiwekwa kwa boardroom meeting chini, yeye anajua pesa yake inaanza kupigwa, the percentage inaanza kupigwa against the 10 million. Akili yake inasahau kulikuwa na investors ama the label ilieka another 8 million. So yeye ajui kwanza before any conversation ifanyike, ile 8 million inafaa ichukuliwe kwanza
Lazima itolewe.
Ndio hesabu zianze.
before any conversation ifanyike. And then sasa hizi percentage zinaanza kupigwa na 2 million. And then katika hii 2 million bado kutakuwa na pesa itakuwa allocated for future use, because at some point now the artist anafaa aanze kufend for their own bills.
Yeah.
So unaweza pata utaambiwa now tunatenga 500,000 for the next project kutoka kwa hii percentage. So the percentage now inaenda kuhappen against now 1.5 million. A lot of artists, established, young, naive, learned, don't get a grip of kitu tunaongelelea. So they end up saying, "Hey, label imeniibia." What is the essence ya label? The label packages you. Label inasema, okay, unaishi ghetto X, so we want to have you in suburb A. So suburb A, kama ulikuwa unalipa rent ya 10K, inamaanisha rent yako inatoka 10K to 100,000 per month. Who's paying? Tunasema si hatutaki kuona ukitembea tembea hapa nje kama mwanda. Tunataka tukupee gari fulani ya kampuni. Hii gari ikikuwa acquired hukuwa, you don't know how much that car is worth. So you are supposed to drive, you and your team. The fuel yenye gari natumia, you don't know. The meals, the spendings zenye ukiendanga shows kwingine unaambiwa umelala kwa BNB fulani, nobody is giving you any invoice. Everything is being handled on your behalf.
Yeah.
So when the rightful owners wa hii pesa wanaitaka back, unaanza kusema unaibiwa. Unaibiwa aje?
Unatumika vibaya.
Unatumika vibaya aje?
Unatumika vibaya.
And that I think hiyo ni discussion ingine wasanii sijui nani Yeah, and they don't want to understand.
They don't know. They are
Is it
Hakunanga.
Now, I'm going to take you to a very sensitive thing. You remember now when we started tukiongelea story education? Education ni everything. Bro, mi sikudanganya, unaweza kuwa the best talent, but make sure you are surrounded na hukuenda shule, make sure you are surrounded na watu educated. Education hakuna vile utaepa. Bro, you've ever sat down na msanii kwa boardroom, ukasikia boardroom, and this is something that I've seen as an accountant by profession, I've been lucky enough kukua kwa such zones. But entity fulani nasema, okay, we've identified brand Kill na Baswin and we are allocating 200 million for them. Sawa. But HR na wasa wanakuanga in charge of talent resourcing na nini, hao wanasema atufanyeni hivi, can you guys reach out to the management muorganize a physical meetup? So mnaenda pale, msanii anaulizwa, so unaweza taka how much? Msanii anasema, because huyu msanii mbele nyuma hajawahi lipwa 100,000 cash. Yeah. Ajui hata ina test aje kuhold hiyo pesa. Akifika pale anaambia, bana, mimi nayo mkinipiga 200,000, ami hii advert nawapigia. Baba, kampuni ilisha allocate 200 million. Unapata ignorance is very expensive, super Ndio unaambianga msanii funga mdomo. An artist is supposed to be a puppet. Unfortunately inauma, itabo, but hiyo ndio reality.
But ni reality.
Msanii wewe funga mdomo, wewe jifanye bubu. Ukipigwa simu ni aje tunakutaka kwa harusi. Please contact my manager.
Management.
But bro, Baswin hii nayo utakaa mini. Most of the time pia unapata management ndio inawesta ase.
Sasa what we have hapa si management. Basi hebu unaweza describe more.
Management ina waste wase.
Wasanii, yeah. Why would you think so? Juu utapata maybe sijaelewa, maybe ni inafikanga point yenye unaona, is it that they become greedy ama issue kwa nini?
Oh, utapata tu na kila mahali utapata tu na bad elements. Na tu kila mahali tu. Kwa inaitwaje? Kwa ofisi kuna watu na ule mtiaji tu anakuaga tu hapo. Kuna tu mtu mwenye anataka kutumia vibaya, kuna mtu mwenye utasikianga after umeshamaliza, after kazi ilishanga, ni wasikianga bana kuna do fulani ilikuwa inaingia kwa account yako, lakini mdosi wako ilikuwa inaingia kwa account ya mdosi. Like kuna kuwaga na hizo elements za watu. But hii ina happen kama wewe ni fala. Unaona venye Monkey anasema education ni muhimu sana.
Yeah.
Ni ngumu sana mtu akuchezee hata kwa yeye ndio bosi wako kama wewe ni mtu uko educated. Mtu akishaona huu ni fala anajua basi. Hiyo hapo tu mtu ana we ndio maana wanasemanga nyamaza. Unasema Monkey anasema wewe nyamaza. Hata ukiwa nao wase wako we sikiza nini nini, but nyamaza juu unajua kuongea inaonyeshanga intelligence yako. Hiyo ndio the first part yenye watu wanapatanga nayo intelligence yako penye uko. From the way unavaa to venye unaongea.
True.
So management itakuchukua we ni mnoma nini nini, yeah. Management pia anataka kutengeneza do. Management pia inataka itengeneze do. Hii ni biz.
Do, yeah.
Ni biz, si ati watu wako mchezo ama niko hapa kukusaidia. Hii do tunataka kuitoa kwa mfuko ya mtu. Unaona? Lazima tumie do yetu pia kuitoa kwa mfuko ya mtu ama nguvu yetu kuitoa kwa mfuko ya mtu. Ndio wewe uipate, unaona? So kama mimi naweza pata mingi na wewe uko sawa na kidogo, ama kuna venye naweza kupea kidogo, sina kupea do kidogo.
Yeah.
So inakuja tu bado tu ina trickle kwa the one thing. Tukue tu educated, unaona? So ukisema management inatumia watu vibaya, one itakuwa ni bad elements, na two wamepata loophole.
Fala.
Wamepata fala. Unaona?
Wamepata mjinga, wanataka wamkulie.
Wamepata fala. Na watakukulia vizuri properly.
Kabisa.
Unaona? Properly. Juu mtu atasema kama umse. Unaona venye Monkey amesema pia an example ya uta alisha management imepigwa simu ikaambiwa tuko na budget ya 100 million.
Msanii amesema 200,000.
Yeah, shaitisha 200K.
Msanii ashakimbia amesema 200. Unaona? Kama management ita finesse mpaka irudishe vitu vizuri, hii 200 yako ndio utapewa.
Yes, HR watashikana na manager, watoe hiyo pesa, iseme ulilipwa hiyo pesa, lakini umepewa 200K.
Utasema wewe kwanza utafurahia basi hii tu, kwani
Yeah.
Yeah.
tena nimepewa hii 200?
Walinilipa cash.
Unaona?
The same reason pia nilikuwa nauliza hiyo juu ya vile Monkey pia alisema kuna huo manager wa msanii fulani alikuwa anasema Monkey sijui ndo ameharibia msanii wake na vitu kaa hizo. Is it also upon the manager kuchoose producer wa msanii?
Itakuwa risk sana. I don't know, kill.
Hiyo hapo itakuwa noma.
Ni tricky.
Juu
So nani anafaa kuidentify producer wa msanii? That's another question.
Manager anapeana direction. Unaona? Msanii hawezi pea manager direction. Monkey aliniambianga, I think it's Monkey who told me. Ndio manager wako anafaa kuwa na bigger vision yako. Most best coaches ni wale wenye walifailingi kwa what they were doing.
Yeah.
Yeah.
But semi ati saa lazima ukuwe ati wewe ni failure ndio. But vision ya msee mwenye ana train inafaa kuwa big kuliko ya the person, unaona?
Manager si fail.
Yeah.
So kama vision ya manager wako iko fiti sana, hiyo direction anakupea, then kani inaweza kuwa mbaya. But manager ndiye anapeana direction, msanii hawezi pea manager direction.
ndio maana managers wengi ni maproducer wenyewe.
Hiyo ina So ikifika situation yenye
That is the reason why hata nilikuwa nauliza hii swali yote. Juu unapata most of the time ni producer ndo manager wa huyu msee.
Yeah. Because
Yeah.
Ideal.
Juu huyo ndio mwenye ako na vision ya msanii.
I'd be very frank. What normally happens in a setup why the producer ends up becoming a manager ni most of the time producer na spending a lot of time na the artist.
Yes.
One. Number two, if me and you work on a project na ikuwe successful na tulikuwa wawili, then inamaanisha kuna recipe fulani yenye tume hack. Na hii recipe iko tu between mimi na we.
So I'm the right person mwenye anaweza kuongelelea. But most of the situation unapatanga now, the managements right now in the country, they're also ganging up against producers. So what they do, waambia, "Oh, producer pana anataka kukulia nini na nini na nini." But bro, the same artist utarealize akitolonga kwa the same production house apelekwe kwa production house nyingine, ye hufanya matope ama what I must the same same success walimass mara ya kwanza, unacheki?
True. And that's true, yeah.
So everybody, kitu Baswin amesema hapa ni very sensitive. Everybody is trying to make sure their stomach is full, unaelewa?
Ni tu vile tumbo ya wengine ni kubwa kushinda wengine.
Yeah. So you need to be, when uko na wase, and this is the thing, make sure even if wanakula sana, but make sure umekuwa kwa barabara yenye itakufanya wewe utakula 10 years ama 20 years from now, because mtu anaweza kuibia, but frankly ana trajectory yenye anakuweka ni the right path. Unaona tu, unaona ananikula kabisa, lakini mali naenda ndio mali nafaa niende, unaona?
But unaona mbeleni, mbele iko sawa, eh.
Na hii dunia, the things zenye pia wasanii wanafaa kuwa comfortable now ni you are not going to make money if nobody makes money na wewe. Hiyo ni sheria ya kwanza yenye hiyo, whether ukubali ama ukatae, ni mtu lazima atengeneze pesa na wewe
Kata.
Ndio upate pesa yako.
ndio wewe pia upate pesa, unaona?
True.
And when people realize you are an easy businessman ama business lady, people will tend to now want to work with you. Let's say Kisumu, kitu inafanya hii culture itawa iendelee, and I think kama umefanya business umerealize Kisumu haina culture ya kukickback. Kickback ni business worldwide. Kisumu utapea mtu deal ya 1 million, atakutumanishia thao, na hii thao atakutumanishia after wewe umepiga piga masimu mob. Sijui kama unanielewa. Anaambia, "Bana buda, ni aje?
Yeah, true.
Oh, sijui mama, oh, sijui nilipata emergency fulani." Unashindwa, emergency yako haikuwa inafaa ishike percentage yangu. Ingeshika tu pesa yako yote, lakini percentage yangu inafaa ifanye nini?
Ibaki vile ilikuwa.
Another culture yenye iko ita, I think Mamba ameinteract na hata tunaongeanga sana kina Baswin. Kisumu has a problem ya kulipanga wase. Like why would I get paid right now na nende nikae na pesa zao angwana mpaka kesho kutwa?
Yeah. Hii inakuwaga problem kubwa sana, yeah.
Hiyo ni problem ita nikilipwa sahi, the way mi na feel pia poa, ase pia wanafaa feel poa immediately. It is the only way you would keep people going. But wewe ukilipwa na umenyamazia, unasema acha nitalipa ase nikishamaliza kusort issue zangu zote. Na watu unapata maproducers hata itaona wako motivated, ni shida ni njaa, wanalialia na nini, because mtu anakuambia producer si mtu utalipa monthly. I'm gonna be frank with you. Producer ukilipa monthly na amemaliza kazi, mtavutana.
True.
Producer maliza kazi, lipa. Maliza kazi, lipa.
But where do you draw the line? Juu unapata, man, producer kona hit song fulani ameikalia tu juu msanii hajamlipa.
Sisi producers hakuna kitu kaa hit song kwetu. Sisi ni do yetu bana, because we are not paid royalties baadaye. Na I'm being very frank.
Sema ni do yenyu, man.
Ushalipwa royalty yote?
Mi sijai.
Kile ushapewa royalty? So the only thing you can bank up
Hakuna.
Hakuna.
ni hiyo 20K yenye umepewa.
Hiyo 20K yangu nipe tu.
So hiyo 20K ni pay.
Na mbona mlipwi royalty?
Hatutaki. Utaanza kunyonga nasi. Nani anataka kwenda court?
Si ndio hiyo ndio shida tumekuwa tukiongelelea, eh.
Hamtaki ama mna produce?
Unaanza kuambia msanii story ya royalty, akwambia bana we, sasa unataka kwanza kula kwa si
Ati royalty. Mtauana na wasanii. Ewe.
Kwani kazi ya contract ni nini, bro?
nilishakulipa story ya studio.
Baba, hawa say they don't even understand your contract ni nini.
Bra.
One. Number two, hawa say understand hata split sheet ni nini.
Kwani hao ni wasanii wa gani?
Hao wenye unataja, hao wenye
Hao wasanii tu hao.
Hawa.
unaongelelea tu hao.
Hawa wamoja hao.
Hao bongo.
Hawa bongo hawa.
Bro, let me shock you. You see, even the big artists you are seeing when wanafanya well from your region, unfortunately they don't understand the language.
Yeah.
And I'm gonna be very frank with you. Kuna kitu tuliongelelea last time, kitu inaitwa background. This guy grew up in a different setup. Kill grew up in a different setup. You grew up in a different setup. Team grew up in a different setup. If I come from a family enye mzae alikuwa anaendanga morning, anapata, anarudi jioni tunakula. Kesho the same same thing has to happen tena, mzae lazima atoke aende atafute apate irudi. Utarealize most of these very talented artists wengi wao wanatokanga mageto sama. So inamaanisha huyu mtu setup yake ni ya nikipata lazima nifanye nini, nikule. Huyu ni mtu mwenye haja grow kwa society ya tunaweza pata alafu tutandike kwa meza kila mtu afanye nini, akule.
Akul.
Kila mtu
Ni all about them. Unaona? I'd shock you that even the established artists you are dealing with, even from this region, most of them, they are very bad when it comes to paperwork na contracts. So the producers, after realizing hii kitu italeta a lot of conflict, producer, the only thing ni you pay me my money. Ukishanilipa mimi the 20K, ukinipata naendesha Mercedes Benz, wewe jua zile 20K zenu mingi niliziweka pamoja zikaingia mita 2 ama mita 3, bought a car for myself. Sijakula royalty yenu yote, hakuna mahali niko mentioned. Wewe kama umeshindwa ni lawama yako. Unapata hiyo situation? Because the producers, we are trying to avoid lawama kabisa.
Kabisa.
Hey.
Yeah, Kill shida inakuwaga wapi? Mbona mkishahit mnatoroka maproducer?
Aha. Si eti about hata kutoroka maproducer. Wasanii wanakuanga na hiyo kitu ya yeah, wasanii wanakuanga na ile idea ya alikuwa na producer but alienda kwa producer na idea ya kutumia producer.
Na hii nataka nyi wote mu chip in.
Yeah.
Umenipata? Then producer yako hajui hata chochote nini inaendelea, akang'ang'ana na msanii akamfikisha mahali.
Mahali ya.
Sasa ule msanii akishafika kule anasema okay, mimi si njia yangu, vision yangu nimeifikisha kumwisho. Nishapata kitu nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa na acha sasa niende tafuta sasa ule mwenye mimi na desire yangu kuanzia niko mdogo nataka kufanya song na huyu jamaa. Acha sasa niende kumtafuta. Na akiendanga huko karibu wote ni watu wa matope 3D. Matope 3D. I think ni hiyo shida tu. But watu wakiwa sincere na vitu wanataka, wafanye tu wakuwe honest na vitu wanataka.
From day one.
Yo Monkey, shida yuko wapi? Mbona unakubali kutumika we?
Treat wasanii kama mademu. Kuna kitu inaitwa the rule of hypergamy. Hypergamy inamaanisha si wewe shida, ni tu mtu tu lazima arise.
Situation ndio shida.
Yani acha nikwambie vile kila anasema ina, but for Kisumu yake ni tofauti because ya Kisumu I think iko drive na ignorance na ujinga. Mimi being here doesn't mean ati ask Kill has seen. I think these guys wameona. Bro, mimi ma producers wa Nairobi, they come and spend time in our house pale and they learn from us. Hiyo ni kitu moja wasanii wa Kisumu watakangi like hawajai amini. It is not even the other way round ati sisi tukiona tuko zile starstruck ati wanakamiwa kwa zile za bana, hey, Monkey, thank you for being here. Nimetamani miaka mingi kukua hapa. Wasanii wa Kisumu ndio Patrick alisema statement fulani ile ya hawaja travel. So yeye kwa kichwa yake mtu mwenye anatoka Nairobi by default ni mtu superior, ni kama dem ametoka ushago.
Exposure.
Mzungu, huyo ni mzungu chini ya maji.
Unaona, dem ametoka ushago, yeye anajua mtu mwenye ako Nairobi ako na pesa kushinda mtu wa Kisumu. You cannot win that argument. Bro, watu waanze kuargue kutoka 6:30 in the morning. You will never convince dem mwenye akili yake bado ni ndogo that mtu mwenye ako huku anaweza kuwa tajiri kushinda mtu mwenye ako Nairobi. Unaelewa? So that's the same setup for K-Town artists. So for them, they always think, me, I go to Nairobi, uliza him, I get treated like a king. Bro, producers are willing to toa magari zao kuja nichukue mahali niko. I go to studios, wasanii wana scramble.
What do they say about prophets and their home?
Yeah, you will not be accepted, but here Kisumu tunaichange. It's gonna, once prophets lazima kubalike hapa.
Itabidi.
Itabidi hao wana option wase. Hiyo nakwambia leo tuko na wewe tumekaa hapa kwa episode 90, andika hii chini.
Yeah.
It's gonna change because two things that are gonna happen. For us being in Kisumu and for us producing a lot of music for people from outside this town is already an indication ya watu wa Kisumu that they need to wake up very fast. Hakuna vile sisi tutakaa hapa, ngoma zina hit Nairobi sisi ndio tumeproduce, ngoma zina hit TZ sisi ndio tumeproduce UG majuu.
Kabisa.
Na tuko hapa na watu wa Kisumu wa access your service. Something has to, because here hatuendi anywhere. You see what they are used to ni we frustrate them, we frustrate them and then they run away. Sasa miaka ngapi? 20. Hatujabanduka.
Tuko tu hapo hapo.
Hapo hapo mahali walituacha.
Yeah.
Mlima ibanduki.
Hey.
Ngori man, yeah.
Eh?
Baswin, ukimalizia man, tunaambia watu wa Kisumu nini, wasanii sana sana. Na nataka uguzie story ya Bongo. Hiyo kitu inaniuma man.
Ya bongo, mziki ya bongo.
Oh.
Hakuna kitu yenye naweza sema yenye hatujaisema. Tunashindanga tukisema hii kitu. But kenye imekuwa kwa nini yetu, kwa mind yetu sana, ama kwa mind yangu mimi sana, hizi kitu watu wa itabidi tu umekubali tu ujitume, na kujitume inamaanisha kuangusha kiburi. Unaona? Aulipi Monkey akufurahishe ama ulipi Monkey akupigie makofi ukiingia kwa studio. Unalipa Monkey akufanyie kazi. Aulipi Monkey akusmailie ukiingia kwa studio. Hiyo ni kitu tu unafaa tu utoe tu kwa kichwa yako. Aulipi Baswin akifika kwa studio akulambe lambe, akuambie vitu mtamu tamu. Unaona? Unalipa kuja studio ufanye kazi, unaona? Hizi vitu zingine, hizi ma vitu zingine tunafanya kando kando za sijui nani Baswin anaongeanga sijui mbaya ama Monkey anakuwaga mkali. Aulipi Monkey kuwa mtamu.
We si demu wa Monkey, unaona?
Utamu tuachie familia.
Utamu uachie watu wengine, unaona?
Yeah.
We, kuna tu kiburi tuko nayo hapa Kisumu. Na ndio kenye nafanya tutaikubali kusaidika. Juu si watu wote wa kiburi tumeenda tukashikana. Na the moment tumeshikana, kitu kama kiburi imetuleta pamoja, tutafanya tu the same thing, which is bongo.
Yeah.
Tutarudi kwa bongo. Juu hii ndio kenye tunafanya.
Ndio bongo yako tu. Yeah.
So the moment tuko pamoja, tutafanya tu hii bongo tu ndio bado tutafanya.
Tutakuwa bongo stars.
Hii bongo tutafanya, tutaipush juu kila mtu anajua, hapa nikitoka, nimetoka. Kuna hii swali umeuliza hii before hii hapa. Umesema kwa nini wasanii wanatumia producer alafu wanachomoka. Mimi nikiangalia tu kabisa, kuna wasi wanakuwaga na vision, au msanii anakuwaga na vision, anasema, siku moja naweza tamani sana niende ni work na anaitwa aje? Beat Killer ama unaona?
Vince.
But saizi naweza afford. Wacha niende kwa Baswin.
Ni mfinye.
Fanye na yeye nikihit niondoke.
Niondoke.
Lakini kuna kitu yenye watu hawajaijifunza na kitu mimi nimejifunza the hard way. Mentality yako na kuna hiyo kupiga hesabu na watu haijai work.
Kutumia watu jai work. Hawezi kuwa calculative.
Haijai work. Hii kutumia ati on surface unatengeneza story nyingine but ndani kuna story nyingine. Mimi huanga ni mtu ana believe frequency yenye unaweka ndani ndio kenye inafanyika nje.
True, fact.
Kenye unaweka ndani tu ndio kenye inafanyika nje. Kama umeingia pale na akili ati wacha tu nitumie nani, wewe ndio unajitumia. Because hautaweka your all hapo ndani. Utakuwa unataka kutoa hii 100 Gs yako, uguziwe stuff yako vizuri, unasema zi 100 Gs wacha niweke Vince.
Nieke Vince, nitaenda huko Nairobi.
Unaona, nitaenda Nairobi. Acha nipatie Baswin hii 20. Tuone penye atafika. Unaona?
Itamsaidia.
Basi unaona, hii ndio budget tuko nayo Monkey.
Alipe rent.
Hii ndio budget tuko nayo. Hii tunaweza toa nayo ile sound card yetu ile ndogo. Unaona? Hii tunaweza tumia hii studio hii, unaona hivi.
Oi.
Hizi vitu zenye wasanii hujui. Like wewe unaona, wacha niweke hizi ma vitu za kujificha ficha. Nikiangalia mbele ndio penye tutaweka hesabu. But unajua hizi ndogo ndogo zenye unafanya hizi ndio zinakumalizia ile za mbele.
Yeah.
Eri tu give it your all. Sema bana, mimi saizi ni Baswin ndio nimepata. Huyu Baswin nakufa na yeye. Huyu Baswin nakufa tu na yeye.
Yeah.
Because funny enough, au producers wanoma wanoma wenye wako hapa nje wanakuwa na ule msanii walianzanga nao, na huyo ndio msanii wamekuanga nayo. Hata msanii ni mkubwa anafanya kazi America, but bado anakujanga kuwork naye. Hata kama si ana work naye exclusively, bado ana working tu naye. Kuna tu hiyo kitu yenye uwezangi toa. Kuna kuanga nayo chemistry. I think ni kama tu muziki venye ukichukua guitar na drums uweke hivi, utasema, hii ni bongo, hii ni hip hop, hii ni nini. Kuna tu venye wewe na msee fulani mkishikana, because music inakuwaga very mental, tu very mental na very spiritual, unaona? The way tuna receive music inakuwaga very spiritual. Kuna mtu atasikiza muziki ya aliye, unaona? So watu wanaweka spirit zao kwa hii kitu. Unaona? Producer anaweka spirit yake hapo, wewe unaweka spirit yake. Inatengeneza something, a spirit. Hii spirit hii yenye inatengenezwa hii, hauwezi replicate place ingine. Utaenda utengeneze tena spirit ingine place ingine, unaona?
Nyingine.
Yeah.
So haita work. Mimi nitawaambia tu wasanii wa Kisumu haita work. Kama una work na msee, wewe work tu genuinely na malize, unaona?
Hadi mmalize, man. Yeah.
Kwanza wale wasanii wameenda Nairobi, naweza kiliza ushago hizo.
Wanarudi Kisumu.
Wenye wameenda, hata recent, people need to know, mi kitu mi husema, nikisisitiza point.
No, sasa si ya pesa alikuwa ametulia tu.
Now I'm just saying, I'm going to be very frank. Eh? Some of us were even doing the town a very big favor being here. Wajua ni kitu moja watu hawajai understand. They think wanatufanyia favor kukua huku, but I'd be very candid with you. Tunafanyia hii tao favor sana. Because there are people here who've given up so much to just do music for hii town.
Yeah.
And it's something I think when people start speaking about their sacrifices, I tell, hata juzi my bro Black Angel alikuwa amepost kitu 3 days ago. But I think alipost karibu 4 4 mwisho akamaliza, but my brother Crazy Monkey uniambianga X and Y. For me, the reason why niko very candid ni mi niliacha kwenda UK, nimeacha kwenda majuu, kina Kilo anaweza testify, si once, si twice. Someone has to do kazi ya Jesus. Unaona ile kazi ya Jesus ile, lazima mtu aifanye.
Kwa hii town lazima.
Unaona kama Mungu mwenyewe pia alituma mtu akakuwa crucified juu.
Na lazima pia ukubali kusulubiwa.
Bana, lazima mtu atakuwa crucified itao for itao kupata salvation.
Kabisa.
I'm telling you.
Na mimi I have told kina Kill, hata miwambia mi nimeshafanya part yangu, nimegundua labda si mimi. Niki hand over mandate, hata the way we build our studios. Muambia Kill, this is my stu right now, this is your space and that is Baswin space. What happens in a few years is now you take over the mandate yenye nilikuwa nafanya. And then Baswin takes over the mandate you are doing. With no time, one of us has to be crucified for the change ya itao. Yeah.
Yo, Kill, mnaweza sema, are you guys ready to take the mantle?
We always do.
Mko ready ama muta give up?
Oh, you.
Journey bado ingali. Journey njo nasema journey iko katikati. Acha tupigane pigane kwanza. Vile nilikuwa nimesema, acha tugombane tuangalie tutaifikisha wapi. Tushaweka, tushafungua njia. Na najua itawezekana kabisa.
Yeah, Monkey, tukimalizia, what are the next steps, man, ya kukomboa hii industry?
So next step for us this year, like we said, we've gone back to the grassroots. We are outsourcing. Now what we are doing is we are cooking music, but in a involvance way. So right now we have a rhythm that we tunashirikisha few wasanii wa Kisumu, because what we also learned ni ase wanasema hawajai work na sisi. So we are giving wasanii wa Kisumu every month, let's say kama watu sita kuwork na sisi. So if you are a reggae artist, we have you on a joint reggae artist na established musician. And then you have that experience. So for bongo, hiyo kitu mnasema afropop, hizi genre in their real definition. Afropop, afrofusion, new soul, unajua. So tunataka kufanya hiyo for 2026. And then tuone ule msanii alikuwanga pale home akiliana opportunity. You working na an established musician, did it bring any change to you in terms of reason, perception, na hiyo experience ya wewe kucome na kuwork na sisi kwa studio zetu?
Yeah.
Did it give you a different, the way we had Fidi? We did not work with him. But the thing I told you ni once he goes back home,
No, he's still deliberating on some things.
unaona, once he goes back home, anaenda home na akili tofauti. See, that is what we are looking for.
Yeah.
You can go back to your producer after working with us, but vile mtaka kwa hiyo studio yenu sasa after wewe kutoka kwetu itakuwa a little bit different, unaona?
A different.
Itakuwa hata mki, because sisi we don't make music for the sake. Baswin is still at that stage, kila alishapita, so him ndio bado tunang'ang'ana naye, tunamwambia piga beat kama unafaa kupiga beat. Usijiue sana, because if you have, let's say, 10,000 beats in you zenye unafaa uunde ndio survive. Uking'ang'ana kufanya hizi beats mingi hapo unabamba wasee, kumbuka hii ni do yako na waste. So you're better off uamke morning upige beat moja utulie. There's no rush. The best time ya we ku enhance skill yako, and even told Kill, ni make sure skill yako ina work na client. Usi work na skill yako bila client. Because now client ni laboratory wako, you are experimenting something new. So tukiwa na artist on Monday na upige beat, that is a very big improvement kushinda ucheze beat Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday peke yako. Anytime you're working with a client, there's in a major improvement kushinda wewe kufanya hizo vitu peke yako. So we also advise each other sana. The whole thing ni Kisumu tunawapea one shot. Na sisi shot yetu ijaendanga nje. Tunajua by the time the end of 2026 kutakuwa na new faces kwa industry.
Yeah.
The things they need to watch out for ni hiyo tumesema. Wasikuwe wajinga enough wafikiria wanapiga hesabu na sisi. Sisi tayari hesabu zetu zilishaisha last year, tulishaziandika kwa kitabu tukamaliza. Another thing ni they have to be very comfortable kutumiwa. Hiyo nasema sahii, hii itaenda public, they have to be super comfortable kutumiwa. Tena si kutumiwa, kutumiwa vibaya. Kutumiwa vibaya inamaanisha you'll be paid a million, tutakwambia unaenda home na 10K because we want to see 10K na kufanya aje. Tena pale kwa status uanze kutoa zile manoti urecord, upost useme today was paid.
Ingia TikTok live.
Unaona? Because apart from that, what we want to do is also teach these guys about financial literacy. Tunataka tuwafunze kubehave na pesa. Pesa isiwa control, au ndio wakuwe masters wa pesa. Unaona? Because hatutaki one minute msanii amelipwa, the next minute anapiga kelele huko Berlin launch ama whichever club imelaunchiwa tao vile ako na do. See, we want you to be paid, have that a million shillings, go to that club, drink your alcohol, enda home ni kama huna hata shilingi. Low profile. Unaona? That is the only way tutafanya kutakuwa na sustainability kwa hii industry. So ni game plan. Our team tuna recruit wase like we've said. Any producer who is out here mwenye anafeel anataka kujoin Audio Doctors, the only thing anafaa fanya tu ni kupiga simu ama atuombe mahali yako, juu tunajua wako na ego hata kama tutaenda.
So namba yako umesema wako nayo ama?
Tusiwape namba, tutafute. Si hao ndio wenye haja.
Umesikia, man? Wenye haja mwende choo.
Hey. Watafute.
Yeah, man. Thank you guys for your time, man. I hope tumecover vitu zenye Hazijai kuwa out there.
Shukran, bro.
Na ni discussions zenye I think zimekuwa timely. And all the best na hiyo kitu mnafanya. Na wase sahii tuko dancehall, wase wa bongo mkae kando kidogo. Tutawafikia.
Tunaenda drill after hii dancehall hii wiki.
Kabisa, kabisa.
Yeah. So thank you guys, man.
Thank you so much, bro.
Kabisa, yeah.
Thank you so much.
Yeah, man, vile inafaa, man. Tufunge hii kitu, man. That was episode 90. We are out, man.
Adios amigos.